بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na tuko katika masuala ya kumwamini Allah ya imani, yani babul imani, yani kumwamini Allah tabaraka taala, imani ya kumwamini Allah tabaraka taala. Na tupo katika jambo la nne, tumesema imekusanya mambo manne, nayo ni kuamini sifa za Allah pamoja na majina yake, na tukasema kuna makundi mawili yamepotea katika hili, na kundi la pili tuwalisoma jana, anasema almushabbaha wa mushabbaha, ambayo yanathibitisha majina ya Allah na sifa zake, lakini maa tashbihi llahi taala bi khalqihi, pamoja na kumfananisha Allah tabaraka taala pamoja na viumbe vyake. Kwa hiyo leo anasema Sheikh Muhammad bin Uthaymeen anasema wal imanu billahi taala, na kumwamini Allah tabaraka taala, ala ma wasafna, juu ya yale ambayo tuliosifia, yani katika imani ambayo tulitoa sifa zake, imani ya Allah inakuwa namna gani, tangu kuanzia kwa rububiyatihi mpaka tukaja uluhiyatu mpaka tukaja tumtoe na majina na sifa hizo zote hizi tulosifia imani ya namna hii. Anasema yuthmiru lilmu'minina, inatoa matunda kwa waumini yani inatoa matunda kwa waumini ambayo thamaratun jalila, matunda yalikuwa mazuri kabisa. Minha, miongoni mwa matunda hayo inayopata mtu akihakiki hii. Alawala, ya mwanzo anasema tahqiqu tauhidullahi ta'ala, kuhakikisha tauhidi ya Allah ta'ala, yani kumpwekesha Allah tabaraka ta'ala, bihaithu la yataallaqu bighairihi, kiasi kwamba anakuwa mja hawezi kujiambatanisha au kujitundukika kwa yoyote mwingine, rajaan, kwa matarajio, yani matarajio yake hawezi akaweka kwa mwingine, kwamba mimi natarajia jambo langu litauzika kwa kwenda kwa fulani au fulani, bali isipokuwa anafanya kwa Allah peke yake. Matarajio yake yanakuwa moja kwa moja kwa Allah, ndiyo anaweza akamtatulia hilo. Hafanyi hivyo rajaan wala khaufan, wala kwa hofu kwamba labda ana hofu, anamwogopa fulani, kwa hiyo anaweka matarajio yake kwamba fulani anaweza akaniletea madhara fulani, hofu yake ikawa kwa mtu kitu kingine zaidi kinyume na Allah tabaraka taala. Hafanyi hivyo yeye, hajiambata hajitaaliki kwa Allah kwa chochote, rajaan wala khaufan, kwa matarajio wala kwa hofu, wala yaabudu ghairahu, na wala hamwabudu asiyekuwa Allah tabaraka taala. Athania, ya pili, kamalu mahabbati llahi taala, anapata ukamilifu, kukamilika kwa mapenzi ya Allah taala. Yani ukimwamini Allah yatakamilika mapenzi ya Allah tabaraka taala, wa ta'dhimuhu, na vile vile kumtukuza Allah tabaraka taala, bimuqtadha asmaihi alhusna, kwa vile inavyopelekea majina yake, yani kwa muktadha wa majina yake yaliyokuwa mazuri, wa sifatihi alulia, na sifa zake za juu kabisa. Athalitha, la tatu, yani katika matunda yaliyopatikana, tahqiqu ibadatihi, kuhakikisha ibada zake Allah tabaraka taala, bifili ma amara bihi, kwa kuyafanya yale ambayo Allah ameamrisha mambo hayo, wajtinabi ma naha anhu, na kujiepusha na yale ambayo Allah tabaraka taala ameyakataza mambo hayo. Hiya ndio matunda yanapatikana kwa kumwamini Allah tabaraka taala. Pia anasema wa kauluhu, na kauli yake aliposema anasema Muhammad ibn Abdul Wahhab, wa malaikatihi, na kuwaamini malaika wake. Anasema almalaika, malaika hao ni alamun ghaibi, ni viumbe walghaibu ambao hawaonekani, lakini makhluqun, wameumbwa, abidun lillahi, wenye kumwabudia Allah taala. Walaisa lahum min khasaisi rububiyya, na wala wao hawana khasaisi ya rububiyya wala uluhiyya shay'un, chochote hawana hivyo. Kwani Allah khalaqahum taala, amewaumba wao taala, min nuri, kutokana na nuru. Pia wamanahahum linqiyadun tamun liamrihi, amewapa wao kuongozeka kulikotimia katika amri zake, maanake wanazifanya amri zake bila wasiwasi wowote, bila kutia mashaka yoyote yale.
Walquwwatan ala tanfidhihi, na amewapa vile vile Allah nguvu juu ya kupitisha amri za Allah tabaraka taala, juu ya kuzipitisha zile amri zake Allah tabaraka taala. Kwani qala Allahu taala, amesema Allah taala, waman indahu, na wale ambao waliopo kwake yeye Allah tabaraka taala, la yastakbiruna an ibadatihi, hawafanyi kibri kutokana na ibada za Allah, yani kumwabudu Allah tabaraka taala, hawafanyi kibri wao, wala yastahsirun, wala hawafanyi uvivu wakajiona hawawezi kufanya, maana kwa wazembe wakafanya uzembe wakaacha kufanya ibada za Allah. Yusabbihuna al-laila wan-nahar, wanamsabihi Allah usiku na mchana, wala yafturuna, wala hawachoki. Sura Al-Anbiya aya 19 mpaka 20. Anasema wahum adadun kathirun la yuhsihim illa Allahu ta'ala, na wao idadi yao ni kubwa kabisa, yani wengi sana, hakuna anaweza kudhibiti idadi yao isipokuwa Allah Ta'ala. Waqad thabata fi sahihaini, na hii imethibiti katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, min hadithi Anas radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Anas Allah mwiradhi, fi qissati al-Mi'raj, katika kisa cha Mi'raj, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufi'a lahu al-baitul ma'mur, ilinyanyuliwa kwake yeye Baitul Ma'mur, fi samai, mbinguni huko, yusalli fihi kulla yawmin, wanasali katika nyumba hiyo kila siku, 70,000 malakun, malaika 70,000, 70,000 malaik malakun, yani malaika 70,000. Idha kharaju, wanapotoka wale 70,000 katika ile Baitul Maamuri pale, lam yaudu ilaihi akhar, hawarudi tena pale mara nyingine. Wama alaihim, na hakuna tena juu yao kurudi pale isipokuwa wanakuja malaika wengine kila siku. Yani leo akisali 70,000 wanaondoka, akiondoka wale hawarudi na wanakuja kusali wengine. Anasema al-imanu bil malaika, na vile vile kuamini malaika, yatadhamanu arba'ata umur, inakusanya mambo manne. Al-awwal al-imanu biwujudihim, kwanza kuamini kuwepo kwao hao malaika, kwamba wapo, wanatakiwa kuamini hivyo kwamba wapo malaika. Athani, ya pili, al-imanu biman allamana ismuhu minhum, na kuamini wale ambao tumefundishwa sisi majina yao katika wao, biasma'i, kwa jina lake, ka Jibril, kama mfano Jibril. Wa man lam na'lam ismuhu nu'minu bihim ijmalan, na wale ambao hatuyajui majina yao basi tunawaamini wao kijumla tu kwamba wapo malaika wa Allah, hata kama majina hatuyajui, lakini hao tunatajua, kwa mfano malaika Jibril, Israfil, Mikail, Malakul Mauti, tumetajiwa kama hao, Khazainun Nar, malaika ambaye anashika hisa hazina za moto kule, lakini ambao sisi hatukutajiwa basi tunaamini kimijmal kwamba wapo malaika. Insha Allah Taala, hii darsa itakuendelea ya tatu katika kuamini malaika na ya nne insha Allah katika darsa ijayo. Alyawm naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa tulipofika. Insha Allah Taala tutakuja kuendelea katika darsa itakayofuata bitawfiqillahi tabaraka taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.